Hello guys, welcome to Perceive TV. Oh my God, breaking news from Saudi Arabia. Watu weusi wamepatikana wakitupa mwili kwa desert. Oh my God, this is really, really sad news. Mwili wa msichana mweusi umepatikana pale kwa desert na watu wenye wameudrop, wameuangusha pale ni watu weusi. Cause wameonekana wakitoa hiyo mwili, but watu wenye waliona walikuwa far, so kabla wafike hiyo gari imekuwa ishatoka hapo. So vyenye hao wamekuja ati walienda kuangalia hiyo ni nini imedropiwa hapo, wakakuwa washaenda, unaona. So let me tell you guys, hizi kesi zimekuwa too much. Makemboi, Makemboi, this is too much now guys. Na watu wenye hamjui Makemboi, yani saizi jina Kemboi by the way imechafuka. Let me tell you, let me tell you for free, imechafuka. Najua kuna Makemboi wazuri, but jina Kemboi imechafuka. Wale wasichana wanatoka kwa contract, unakuja kufanyia Mwarabu kazi, unakuja pale unatoka, most of the watu wenye wanatoka kwa contract, let me tell you, especially in Saudi Arabia, wengi wao wanatokanga pale si juu ya shida, wengi wao, the big number, wanatokanga pale juu ya tamaa, cause wanajua wakitoka huko nje kuna raha, wataenda wakunywe pombe, wakunywe shisha, wakulane hizo vitu. But saa hizi wameharibu jina juu ya mauaji, yani wamekuwa wanyama Makemboi wengi, the big number. Kai, by the way, wenye maybe mnashindwa kunaenda aje hapa kwa hii video ndani, I'm sorry sikuwaelezea hapo before. Huyu ni mimi jana, nilikuwa nimepata kakibarua, nikaenda, nilikuwa napanga vitu hapo, na pia nilikuwa nafanya cleaning. Zilikuwa second floor, first floor na ground floor. So hapa nilikuwa napanga hizi vitu, nilikuwa nazipanga, nataka nizipange hapo kwa kona na vitu zingine zenye zilikuwa scattered huko, ndio at least niweze kuosha. We, mwili yote inauma saa hizi. So guys, wenye mnashindwa kazi zenye tunafanya kazi huku Arabuni ni gani? Ndio hizo kazi sasa. Hizi ndio kazi zenye zinatulipa. Alhamdulillah. So, okay, let me go back to the story now. So, vyenye walienda hapo wakapata sasa, wakapata hiyo mwili, but hawakuweza kufikia, hawangeweza kufikia hiyo gari cause ati vyenye walifika hapo kwanza walistuka. Unaona? Oh my God. Hawa wasichana Makemboi. Guys, sijui kama mmeona vyenye walichapa ule mwanaume Black Saudi, walimchapa vita ya kumchapa vita mpaka wakamuua, huku wakimfinya sehemu zake za siri mpaka wakamuua. For sure hawa wasichana wameharibu jina, na si jina tu ya Kemboi by the way, wameharibu jina ya Wakenya wote kila mahali. Cause let me tell you guys, hakuna time, jina, hakuna time watu wenye wako Saudi Arabia watasema hao ni Makemboi. Hapana, watakuwa wanasema wasichana wa kutoka Kenya, wasichana kutoka Afrika ndio wanafanya hizi matendo mbaya, unaona. So it's really really sad. It's a very very sad news. Mungu wangu, aki let me tell you guys, hiyo life imekuwa na watu wengi, watu wengi, na kila mtu analia tu Kemboi, kila mtu analia tu Kemboi. Kemboi aliniibia pesa, Kemboi au alinichapa, Kemboi walinifanya wakanifanya. Oh my God. Aki wasichana Makemboi, aki simbadilike aki. Walai mnatucost pia sisi. Cause vyenye mnaharibu, si ati mnaharibu jina tu yenu, mnaharibu jina ya Kenya. Kenya. Na ndio maana mnaona mpaka visa zilienda saizi ziko chini za watu wenye wanaenda Saudi Arabia. Why? Juu ya tabia kama hizo. Yaani mtu we Mwarabu anakuchukua, anakulipa, analipa pesa utoke Kenya. Lakini ukifika pale juu ya tamaa, hata pesa yake hata nusu huwezi zilipa. Unatoroka na mwezi wa kwanza, wengine wanatorokea airport. Na let me tell you guys, let us be very very careful, let us be very wise. Especially unajua utatoka huko nje, madarara watakudanganya.
Utoke uende huko nje. Nao hao makemboi si najua ni watu wabaya. Maybe mtu anataka akuuze, ukikataa akuuze, anaanza kukuchapa, anaanza kukutesa, ha? Anakuua. Sasa hiyo ni nini for sure? Hiyo ni nini? Wasichana, yani can't imagine mambo zenye wasichana au wasichana wanafanya. It's really really sad for sure, si makelele, but mambo zingine it's really really sad. Yani Wakenya hatupendani. Mi nimekuja kurealize Wakenya especially wenye tuko huku nje huwa hatupendani hata kidogo, especially kukiingia ni mambo ya pesa. Yani watu wanakuwa hata mtu huwezi vumilia mtu hata mwezi moja ama miezi 2. Unaona, hata kama mtu ni pesa yako ako nayo. Huyo mwanaume walimuua ati ni juu ya kukosa kuwalipa. Ha? Wakisha have mambo zao, wakikulana, mwanaume hajalipa, amelipa pesa kidogo, ati wanamuua. Unaona? Na hawa wasichana ni wasenzi sana, ni wasenzi sana. Hata ukisikia kwa hizo video mambo zenye wanaongeaga. And I don't know why mbona wanachukuanga hizo video. Na let me tell you guys, unaona hao Wakenya wametupa hiyo mwili, au watapatikana, au lazima watapatikana. Na let me tell you guys, mambo ya Saudi Arabia si kama mambo ya nchi zingine. Wataenda na watahukumiwa kifo. Unaona? Watahukumiwa kifo walai. It's really really sad. Na mi chenye naomba aki ni tukue na umoja, tukue na utu, tukue na ile roho ya huruma. Unaona? Tukue na ile roho ya second thought. Imagine sasa hawa watu wameharibia wasichana wengi, wamekwama pale Kenya, wanataka kukuja kufanya kazi. Unaona? But cause visa hazitoki, watafanya aje? Si wanaendelea tu kukaa pale na wanaendelea kukaa tu na mashida. So it's a really really sad story. Aki Mungu wangu, Mungu wangu, aki tu atuhurumie, ache tu tupendane. It's really really sad. Mi kwanza mi hufikiria ukiteseka kwa nchi ya wenyewe na watu wenye wanakutesa ni Wakenya wenzako. Let me tell you guys, mi kuna siku moja nilienda nikapata msichana wa Ghana, Mghana. Mi nilimuona nikiwa kwa gari. Let me give you this story kidogo. 'Cause mimi I don't think why mtu anatesa mtu akiwa kwa nchi ya wenyewe, 'cause it's really really painful. Na venye hao watu hutreat watu vibaya. Alafu pia unaona mtu wako ako kwa shida, instead of you give that person love, unapata hakuna, huwezi mpatia hata love. Unaona, we ni Mkenya na Mkenya mwenziwe, huwezi mpatia love. Huwezi hata onyesha hawa watu ati sisi tunakuanga watu tuko na roho ya huruma. So mi tulienda kwa mall, tulienda kununua shopping. So tukirudi, nikaona msichana. Huyu msichana alikuwa Mghana. Nikamwona amekaa mahali. Huyu msichana hakuwa na viatu, alikuwa amekaa mahali. Yani alikuwa like, yani kulikuwa kwanza wakati wa baridi. Hana viatu, amekaa pale tu anatetemeka. Mi nikamwangalia hivi nikaambia bosi wangu, huyu msichana lazima ako na shida. So mi nikaambia bosi wangu, acha nitoke, niende nikamwangalie shida ni nini, maybe naweza nikamsaidia. So akaniambia hapana, hapa siwezi nikasimamisha gari. So mimi ndio huyo, nikaenda, tukaanza sasa kukuja. Tuko karibu sasa kufika home. Mimi nilisikia kitu imenitouch. 'Cause unajua alikataa kusimamisha gari. Na sisi sasa ndio hao tunafika. Na huyu msichana nimemuona ana sweta, ako mahali, amesimama, anatetemeka. So mimi nilisikia kitu, unajua mimi nililia nika scream, nilipiga nduru. Hawa watu mpaka wasichana watoto wa huku walikuwa wananiangalia hivi. Nikapiga nduru. Unaona? So vyenye nililia nikapiga nduru, mi hata sikujua vyenye aliturn. Tukarudi sasa mpaka pale. Akaniambia 'cause kulikuwa na jamu, akaniambia wewe shuka ukimbie mpaka hapo unini uangalie ni nini. So nikaenda nikaangalia. Of which nilienda sasa nikajua msichana alikuwa na shida 'cause alikuwa amechapwa kutoka kwa ofisi na ndio maana akatoroka. Na let me tell you guys, huyu msichana tulimsaidia and within one month akakuwa amerudi kwao Ghana. So mimi chenye nataka kusema ni roho ya huruma, 'cause let me tell you guys, mi unaona hata saa hizi mtu anakuja akikuja kwa inbox yangu ananililia, ananiambia niko na shida, oh boss wangu amenifanyia, mi huwa silali, huwa silali hata kidogo. Mi hata ni wasichana wengi nimechukua simu nikaongea na mabosses zao. Unaona, Ile roho ya huruma, cause uko kwa nchi ya wenyewe na unajua mtu akatesekea huku, nakwambia hata anaweza teseka vibaya, na ndio unasikia wasichana wengi wanapatwa huko kwa street, unaona. So oh my God, that have been really sad. Na for me imenitouch sana, especially kujua hatupendani, hatupendani, na kushindwa mbona watu wafike hata mahali ya kuua mtu. Hiyo ndio swali yangu, mbona wafike mahali kuua huyu msichana? Unaona, it's really really sad, it's really really sad. Anyway guys, Mungu tu akuwe pamoja na sisi, Mungu atusaidie cause hey, mambo imekuwa mingi wakati naona kuwa mchache. So guys, have a nice time, much love and take care. Bye bye. Tutaongea baadaye, chape kazi.